Anaacha kufanya usafi, anaenda kanisani. Sasa atanieleza yeye na huyu mchungaji wake na hao waumini wenzie. Yes, mlokole sana.
Mwacha usafi. Pole.
Hivi huyu anajifanya yeye mlokole, unamuelewa kweli?
Bora hata wewe unayeuliza. Mimi si ambaye siulizi ndo sielewi kabisa. Ndio maana hata nakaa kimya, siulizi.
Ila kuna kitu. Mwenyewe huyu dawa yake ipo jikoni. Ata shoot down kama beti lilosha chaji. Wewe subiri uone.
Afu ule mpango wetu ule ufanyie kazi. Sasa endelea kumalizia malizia, ngoja nifike hapo nitapata madhara mimi.
Fresh.
Afu ule mzee yule. Wewe mwache. Anazingua yani.
Mwache bana, chana naye. Wewe Yusta, wewe usitoka sasa hivi humu ndani. Una vituko. Jamani. Nakuja. Karibu.
Asante dada. Bwana Yesu asifiwe. Dada, nimekusalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Ama uchawi najua lote hili mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe ndio kitu gani? Eleza shida yako.
Sawa dada. Samahani, nimekuja kumuulizia Witi. Nataka tuende kanisani kwenye mazoezi ya kwaya.
Hebu niweke fagio langu pembeni. Yaani umekuja kumuulizia Witi mkafanye mazoezi kanisani?
Ndiyo.
Kwa hiyo we naye unahesabika kama ni mwimba kwaya?
Ndiyo dada.
Kwa kwaya gani?
Mungu ni Mungu tu. Anapaswa kuabudiwa wakati wote.
Na mimi najua Mungu ni wa kwetu sote, hata mimi pia nina Mungu wangu. Halafu nikwambie kitu kimoja, mwisho na mwanzo leo kukanyaga hapa nyumbani. Kama unahitaji kuimba waimba kwaya huko ukatafuta waimba kwaya wengine, sio hapa ndani kwangu. Naomba utoke. Toka bwana wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Makubwa. Bwana Yesu.
Dada.
Nani?
Dada, kwani kuna shida gani?
Kumbe lipo ndani na usafi limelala tu, usafi halijafanya.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Dada pole, hao ni ndugu zangu, ninawafahamu mimi, nisamee mimi.
Usijali mdogo wangu, la muhimu tuwahi kanisani kwa ajili ya mazoezi. Nenda kachukue Biblia.
Aya, sawa.
Mungu amtie nguvu mdogo wangu katika haya yote anayoyapitia, maana hapana.
Odi. Odi. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unasemaje?
Baba, mimi nataka kwenda kanisani.
Kwani leo juma ngapi?
Leo ni Jumamosi.
Na leo Jumamosi unaenda kanisani?
Eh, kuna mazoezi.
Aha. Basi mwanangu, niombee na mimi.
Aya, sawa. Dada zangu, mimi naenda zangu kanisani.
Wewe hivi unamuelewa huyu dogo?
Yaani ninapomuona huyu natamani, yaani naona kichefuchefu, natamani hata kutapika yani.
Alafu mzee anamkubali kinyama yani. Mimi na unamuelewa mzee?
Hapo kuna namna sio bure. Ila ile ishi yetu inabidi tufanye msiba. Kisha lala. Yaani kimya kimya. Adabu ataiona.
Okay.
Hivi kwa nini ndugu Zako wanakuchukia kiasi hiki?
Mimi mwenyewe hata sijui, lakini nina imani nitawaombea kwa Mungu atabadilika.
Basi tukazane kuomba kwa ajili yao Witi, tusimame kwa pamoja tuwaombee, naamini siku moja watabadilika. Hata na baba pia tumwombee sana, huenda kuna siku akaacha pombe akawa mtumishi mzuri. Sawa, ongeza zaidi maombi, tuombee sana ili waweze kubadilika, maana ikiendelea hivi kuna wakati utakata tamaa, na sitamani kuona ukikata tamaa na kuishia njiani.
Sawa, mimi nitapambana.
Sawa, tutazidi kuomba mtumishi kwa pamoja.
Ila dada, kuna vitu naviona kutoka kwako. Unatakiwa na wewe uwe karibu sana na Mungu.
Ni vitu gani hivyo mdogo wangu?
Hamna, lakini kuna vitu natakiwa uwe karibu sana na Mungu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Tuzidi kuombeana.
Sawa.
Mwanangu Witi.
Abe.
Amjambo.
Hatujambo baba. Shikamoo.
Marahaba. Naona uko na ndugu yako hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba. Mnafanya nini hapa?
Tunajifunza neno la Mungu baba. Karibu.
Neno la Mungu?
Ndiyo baba.
Neno la Mungu ndio nini? Hizi takataka zipo huku ndani?
Baba, unawahitaji takataka?
Hivi wewe unavyoona hao ndugu zako, unaona wako sawa sawa?
Hapana, ni wakuweka mikononi mwa Mungu, atawasaidia.
Mikononi mwa Mungu? Hivi Witi unanichanganya hivi. Hao watoto sio wa kwangu kabisa. Nyima takataka. Hebu tokeni mlangoni mimi niingie ndani.
Kwa hiyo mzee akuta sisi mambo kwa sababu yule mpumbavu mmoja eh? Eh?
Wewe hapa nyumbani kwangu yule sio mpumbavu, nyinyi ndio wapumbavu. Mmesikia?
Hey.
Yule ndio namwamini, ana akili sana kushinda hata nyinyi.
Sasa dawa yenu ipo jikoni, mtakiona cha moto.
Wewe dawa gani? Hebu tokeni, hii nyumba yangu nimejenga mimi kwa pesa yangu. Nendeni mkajenge nyumba yenu huko.
Siku zote mpumbavu ndo anaonekanaga wa maana. So endelea
kabisa.
Witi, hebu tuingie kwenye maombi tuweze kumwombea baba yetu. Hii hali ni mbaya sana. Sawa sawa baba. Haya, tupige magoti na tuombe. Tuombe. Tunamkabidhi mikononi mwako Baba, baba yetu, tunaomba umlinde, umtetee, umpiganie zaidi sana, uendelee kumpa pumzi na uhai mpaka pale atakapobadilika. Amina.
Amina. Lakini dada, unaomba vizuri sana, lakini kuna kitu ndani yako.
Mdogo wangu, hii ni mara ya pili sasa unaniambia kuna kitu ndani yangu. Naomba nifafanulie zaidi ili tupate kuzidi kuomba iondoke hiyo hali.
Utakuja kujua baadaye.
Sawa mdogo wangu, tuzidi kuombeana.
Tena ole wenu niwakute humu ndani, labda mnipatie hela ya kwenda kunywea, ndio nitawaruhusu muingie humu ndani, la sivyo hakuna kulala humu ndani. Mbavu zenu.
Hivi wewe binti unajikuta nani humu ndani? Eh? Hii sio nyumba ya wokovu eh? Utusomee Biblia kila wakati. Yaani mpaka baba anatutukana sisi kwa sababu yako. Pusi wewe.
Wewe. Wewe ulishapewa sheria kuingia humu ndani au? Vipi tena unafuta nini humu? Eh? Kuna kanisa humu?
Eti dada zangu, kwani mimi nimewakosea nini? Mbona baba yetu mmoja, mama yetu
Full stop.
Usilete pigo zako. Pigo zako huko kanisani.
Maandiko ya Mungu yamesema tupendane. Kwa nini sasa nyinyi hatupendani?
Tupendane kwa kitu gani? Yaani huo upendo unahusu nini? Eh?
Wewe kwanza huu unapigiza naye kelele za nini hizi? Kwanza pigo zao hizi eh?
Alafu na wewe mwisho na mwanzo. Kwenda kutia mikwanzi wewe.
Mungu tu awasaidie.
Eh, hebu pita hivi, jikatae basi.
Toka toka.
Pita bwana.
Yaani nimemisi.
Pia.
Mbona kikao?
Haya na nyinyi mjikatae. Ya tunakwenda kusiwa.
Mwiti mdogo wangu, huu ni muda sasa unapaswa kurudi nyumbani, ila nakuomba tuzidi kuombea hawa dada zako pamoja na baba pia. Usikate tamaa katika yote, sawa?
Sawa dada.
Sawa, mimi naenda. Sawa.
Sawa.
Kwa heri.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Shem. Hivi. Shem kama shem. Hapo huwa kumtafutia mafunzo. Hizo pigo zake hizo sio nzuri.
Unajua nini wewe?
Ndio.
Mimi mtoto mimi hapa sina amani.
Kwa nini na mimi niko hapa wewe?
Unajua huyu mzee wetu, yaani siku hizi amekuwa mrefu sana. Alafu kitu kingine, sisi anatudharau. Anapenda sana yule mdogo wetu wa mwisho. Yaani hatuna hata amani kwenye hii nyumba.
Sasa sikia. Umesikia baby? Yesu kubali wewe kukaa kweli. Sawa. Kuna kitu nakwambia. Ila natakiwa una kifua. Uko tayari kuua?
Kuua?
Usongee kwa nguvu. Tunaua, tunaua, tunauza hii nyumba. Hilo jambo natakiwa uwe serious na tutafanya hicho kitu kila kitu, na hapa nyumba hii tunauza. Baba anataka tumuue. Mimi si mlevi. Sawa. Kila kitu kinaisha. Usiniangushe kwenye mimi nakuamini. Si unaniamini?
Lakini tunamuaje huyu mzee?
Hiyo kazi ni chini.
Witi, witi, witi. Mwanangu, simama sana, zidisha sana maombi, maana ndugu zako wamekuwazia mabaya sana. Zidisha sana maombi.
Hivi ni kitu gani? Mungu wangu. Ngoja nimwombe Mungu. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie pamoja mimi na babangu. Ndoto niliyoiota naomba isitimie kwa damu ya Yesu. Amina.
Yesu yupo hapa. Yesu yupo hapa. Yesu yupo hapa. Yupo hapa. Namuona Yesu.
Baba, habari za kazi?
Salama mwanangu.
Baba, samahani, kuko nataka kuongea na wewe.
Ruksa mwanangu, maana wewe ni mtoto pekee ambaye ninakupenda na ninakuamini. Chochote ongea mwanangu, ninakusikiliza.
Samahani babangu, kwa nini kila wakati unakuwa unalewa?
Mwanangu, nina maisha magumu sana, ndio maana nalewa sana hivi.
Yaani ili niwe napotezea mawazo.
Lakini baba, kumbuka hata maandiko matakatifu yanasema, heri mwenye moyo safi atauona ufalme wa mbinguni.
Na kuelewa sana mwanangu. Ni pamoja na kuwa nina maisha magumu sana hivi, napitia hali ngumu sana mpaka unavyoniona hivi nakunywa sana, ila ipo siku utakuja kunielewa mwanangu, kwa nini nakunywa sana.
Baba, mimi sitachoka kukuombea kwa sababu nakupenda sana babangu.
Nashukuru mwanangu, kama nilivyosema, endelea kutuombea sana, maana tuna maisha magumu.
Sawa baba, mimi nitaendelea kuwaombea wala sitachoka.
Asante mwanangu.
Namuona Yesu, namuona Baba, namuona Yesu, namuona Yesu.
Sister, Dayu. Wewe. Njoo bwana. Vipi mbona tuachana weke? Vipi?
Sikia. Hapa kuna dili.
Chalaza basi.
Unaona shemeji yako yule? Kuna mchongo kaniambia. Kuhusu masuala ya mzee nini? Mzee.
Si unyoke basi.
Ongea polepole. Yaani kasema hivi, ila sasa uwe na siri. Kasema kaniambia hivi. Tunatakiwa kumuua mzee.
Kumuua?